Ikiwa bado vita inaendelea kupamba moto nchini Ukraine, vita kati ya Ukraine na Urusi. Urusi inaendelea kuishambulia Ukraine na kusababisha hasara ya vitu vingi sana ikiwemo miundombinu kuharibiwa, majengo kubomoka, lakini vita hiyo ikisababisha athari kwa binadamu ikiwemo janga la njaa pamoja na vifo vinavyotokana na vita hiyo, lakini pia majeruhi na majeraha ya kudumu yanayosababishwa na vita hivyo. Ipo ripoti hapa kutoka Umoja wa Mataifa ambapo inaripoti vifo vya watu ambao wamepoteza maisha kutokana na vita hiyo, lakini pia majeruhi. Taarifa inaeleza hivi: Umoja wa Mataifa umesema hadi sasa ni takribani raia 1563 wa Ukraini wameuawa tangu Urusi ianze kuishambulia kijeshi nchi hiyo, ambapo raia wengine 2213 wamejeruhiwa. Takwimu halisi ni kubwa zaidi, kwani upokeaji wa taarifa kutoka baadhi ya maeneo ambako vita ni kali, ripoti nyingi bado zinasubiri kuthibitishwa. Maeneo ambako kuna vifo vingi ni Mariupol na Volnovakha, eneo la Donetsk, Izium, mkoa wa Kyiv, Popasna, mkoa wa Luhansk na Borodianka, mkoa wa Kyiv, kama mifano ya maeneo ambayo kumekuwa na madai ya vifo vingi vya raia, imeelezwa na ripoti hiyo imetolewa leo Aprili 7, 2022. Mimi ni Mr. Mjuza.